Tuingie katika siasa ambapo Mwalimu Abduba Dida amejitosa tena kwenye ukumbi wa siasa kuwania urais, mara hii chini ya muungano wa Tunza. Dida hii leo aliidhinishwa na vyama tanzu ndani ya muungano huo. Dida amesema kwamba iwapo atachaguliwa kama kiongozi wa taifa hili, basi kigezo chake kunradhi cha uongozi ni kuzingatia maadili ya dini.
Baada ya kuwania urais kwenye uchaguzi mkuu uliopita na kujipatia kura zaidi ya 52,000 akiwabwaga vigogo wa siasa akiwemo aliyekuwa waziri Martha Karua.
Karibu.
Mwalimu Abduba Dida ameonyesha ari ya kuongoza Kenya, mara hii akiwania kwa muungano wa Tunza, muungano unaojumuisha chama cha Alliance for Real Change ARK alichokitumia kwenye uchaguzi mkuu uliopita na chama cha Roots Party of Kenya.
One thing I have for Kenya and one thing Tunza has for Kenya is we will want to know more about God. If you don't want that, go and give your elections and votes to other people. If I die today, I will tell God I told you.
Dida ameafikia Profesa George Wajackoyah kama mgombea mwenza, wote wawili wakidai azma yao kuu ni kubadilisha mustakabali wa Kenya kwa kutoa uongozi mbadala.
In 1971, they are the same people. Now from there, their children are taking over from them. And then the children's children are taking over from them. Why can't we be wise enough and tell them, wacha tupatie huyu ambaye anajua kuchunga punda na kukamua punda na anaweza kunywa hiyo maziwa. A president who can jump on a motorbike.
Kwa mujibu wa Dida, jinamizi la ufisadi ambalo limeliandama Kenya litatatuliwa tu kwa kuangazia mafunzo ya maadili mema ya kidini.
When you are saying you constructed the road and there is nothing, the road is still there and millions of shillings have gone, does he see? Yeah? If you can't respect God who is with you, will you respect me? One solution in this country, we need God and we need the knowledge of God.
Ilivyo sasa, ukumbi wa kuwania urais umewavutia watu 9, japo kabla ya NASA kumtangaza mmoja wao wa kuwawakilisha. Jeff Kirui, KTN leo wikendi.